Chukua hizo hapo anza. Chukua anzia kule kushoto.
Ana pa kucheza huyo.
Sio ana pa kucheza.
Wewe.
Mimi nimuone mtu anavyoumia.
Wapi?
We.
Haya.
Aha.
Umeona?
Oh.
Umeona kazi hiyo? Kaka.
Wewe moja kwa moja.
Anachinjwa mtu leo.
Wewe ipeleke kule sasa wewe. Umeona pale unaenda wapi sasa wewe?
Ah.
Unajua huyu mtoto huyo kama hana wazazi huyo. Yaani naona kabisa, nahisi kabisa mtoto kama hana wazazi. Yaani kama kaja tu mjini aje tu, kaja tu kufanyeje?
Wewe mimi sio kwamba sina wazazi unajua.
Kweli kabisa. Kwa sababu gani inawezekana mtoto wewe rangi yako ifanane na tairi? Maisha gani?
Alafu itaanza kujitegemea.
Kaka unaona watu wako hawa.
Na wewe sio kila kitu.
Kila siku mimi nakataa utani. Sasa nyinyi mnanitania kitu gani?
Wewe ungekuwa na akili wewe sasa ungeenda kujitegemea wewe.
Na wewe kila kitu tu kaka kaka kaka, sio bwana kaka mjini hapa naye. Kila mtu ana kaka yake mjini hapa. Mimi mwenyewe nina kaka yangu mjini.
Sasa nyie kila siku mnanena hapa mnanena kama boya boya tu kama huyu hapa.
Wewe.
Mshahara yenyewe shilingi ngapi unaopata hapa? Si 300 anazokuga.
Kwanza ile yenyewe anayo, mshahara nayo, kazi za ndani, hizi kama kazi za ndani zimetufanyia kazi.
Alkasusi kama kazi
Toka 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 lishaisha
Haya haya haya.
Siwezi nikacheza mchezo.
Haya kaja yule kiboko yako.
Pitia
Moja kwa moja.
Sawa sawa sawa.
Haya sasa mafahali wawili hao wamekutana.
Sisi mafahali wawili lakini sisi tofauti.
Kaa vizuri bwana mkawa ndoa.
Na wewe na kuonesha wewe, subiri kwanza nikuoneshe hapa. Wewe si mtani wangu, mimi mtani wangu sina shida naye wewe.
Mtani.
Wewe si mtani wewe.
Miaka Miaka 90.
Kwa namna vyoo nyie. Ah, kwa hawana vyoo.
Kwani kwa wapi hao?
Si mabichi boy.
Anajua mwenyewe.
Boy.
Mabichi boy.
Kwa kipangege huko. Si kipangege kwenu.
Katika maisha yetu sisi au katika maisha ambayo mimi nilikuwa napitia miaka 70 70 80. Kuna nyimbo moja hivi ya dance kwa nembo ilikuwa inanifurahisha sana ile nyimbo ile.
Nyimbo gani tena hiyo?
Kisa cha Mpemba huyu ilikuwa kawaida. Eti siku moja mwenye mke kagundua
sifa zote tililing ting tililing ting tililing ting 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 makwizi hao bwana.
Baba baba baba.
Hapo Nani?
Sio makwizi babu. Twanga Pepeta.
Chipolopolo atakuwa.
Wewe mwenyewe umekosea, sio Twanga Pepeta. African Stars Twanga Pepeta si mtindo.
Lakini watu wanajua kama Twanga Pepeta.
Ah, wewe ndio unajua hivyo.
Yaani Twanga Pepeta katika nyimbo zote walizoimba, yaani nyimbo yaani umeniuzi sana ni. Siipendi, unajua hiyo nyimbo hiyo? Siipendi kweli, unajua?
Zigwa, uipendi vipi hiyo nyimbo?
Ah. Unajua nyimbo ya ugombanishi hiyo. Kama kwenye ndoa hivi usipoangalia inagombanisha ndoa kila kitu.
Kweli?
Eh. Sasa nakwambia bwana.
Una maana gani kusema hivi bwana Sonzigwa?
Ndugu yangu bwana eh. Unajua si wenye ndoa lazima mwanamke mwachie uhuru. Sasa ile nyimbo ilivyokaa ile, yani inamteka kabisa mwanamke.
Kweli, na hapo kwenye uhuru wa mwanamke ndio kitu kizuri sana kwenye maisha.
Mimi mke kuja unamwachia shilingi hizi 3000 kwa siku.
3000.
Lakini hapa nakuta wali, wali nazi, matunda, nakuta nyama, nakuta mistake ya maana tu na juisi ya kutengeneza matunda.
Kwa 3000 kuja kwako mimi.
Sasa magari leo usiku analetea na change anaelekea kwenye meza.
Change? Hebu samani kwanza, samani. Inawezekana shilingi 3000 ikawa nauli. Hapo mtaani kwenu hamna shughuli labda?
Shughuli Jumatano? Labda bwana masiara bwana. Maulidi itoke wapi Jumatano?
Au labda Mwarabu hivi anatoa sadaka.
Wewe mtaani tushakuja wewe.
3000 na change.
Na 3000 na change ndugu yangu. Mwanamke atakuwa mwachie uhuru katika maisha Si unamwachia hela apanga nini matumizi yake ndani.
Uhuru kufanya nini?
Huo ndio utakuwa.
Lakini sasa mimi ninachokiona sawa sawa. Unajua nini kwa sababu nasema hivyo? Jana mimi usiku kuna sehemu nimepita.
Cheza hata hivyo, cheza huko.
Majira saa 10 na ala bwana la kuzungumza bwana, utulie bwana wewe.
Nakusikiliza.
Yaani muda huo saa 11 11. Unajua Mungu kaniumba sina hatua kubwa eh. Naweza kukuta nyumba nikamaliza hata nusu saa sijamaliza bado. Baba nilisikia zogo dirishani.
Bwana
Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe nyama robo vipande 15 mfupa mmoja na kwasukwasu nyama nyeupe la sasa nimpe mtoto umekula zote imekuwaje?
Nyeupe
Baba gomvi.
Ubuyu.
Mama anaingilia sasa, mwanangu usifanye hivyo, usifanye hivyo nini? Na wewe mama umekula kishtobe.
Ah. Wewe unajifanya mnafiki wewe.
Eh bwana. Aibu.
Niangalie uso.
Hapo salama jamani we. Uhali gani?
Salama bwana.
Nakuja na rejea, ngoja nikapate rakaa kwanza naja.
Makame.
Baba.
Bwana Makame.
Baba.
Habari mpya.
Utanipa huna baya wewe. Huna baya. Huna baya.
Mpemba shikamoo.
Huwa na hiyo pate yako.
Leo acha shobo.
Sasa bwana ndugu yangu aturudi pale pale.
Subiri kwanza.
Ulikuwa wapi?
Wewe usifanye mnafiki wewe. Wewe unajifanya mnafiki wewe.
Ulikuwa
Kwa hiyo kama mimi mpuzi unanizunguka mimi sielewi, si ndio?
Kwani wewe katika maisha yako wewe pale ndo unaishi pale? Wewe pale au mimi pale?
Wewe mtoto unaleta kinafiki sasa.
Za kinafiki vipi? Kwani wewe pale nyumbani kwako?
Kwani wewe ulikuwa unamwongelea nani? Wewe unamwongelea mtu ambaye unamsikia huko.
Mimi namwongelea huyo mtu. Sema sauti inafanana na huyo. Lakini mimi nilikuwa ninapita tu.
Ulikuwa unapita? Nilikuwa nakusubiri hapo hapo. Maongezi yote ambayo mhadithi yao, mambo ya vifini yangu sijui mambo ya nini sijui.
Huwezi kuyasikia kama ulikuwa unapita, lazima utakuwa umesimama dirishani kwangu.
Ah?
Huo ni unafiki na hiyo ni tabia mbaya. Wewe ni mtoto wa kiume unajua, na ni mtu mzima. Subiri kwanza nikwambie.
Mimi ngoja kwanza, wewe unaongea sana.
Subiri kwanza. Wewe ni mtu mzima unajua. Wewe unasema madirishani kwa watu, unasikiza habari za familia za watu kwa nini?
Ah, lakini umesikia ya tena kidogo kidogo.
Kwani wewe mwenyewe unayofanya unaona siri? Au sisi kijiweni hapa hatujui au dunia haijui? Habari zako zote ziko hapa tunazo, kwa taarifa yako habari zako tunazo. Boya, mpe.
Naam. Wewe tabia yako ni mbaya, kila mtu anaisema. Wewe nyama robo unajua kuna vipande vingapi? Nusu kuna vinyango ngapi? Kilo inatakiwa zitoke vinyango ngapi? Hadi kuku anahesabu kipaja cha kushoto, kipaja cha kulia, sijui eti filigisu kilikata katikati vinatoka vipande viwili.
Hebu ngoja ngombe kitu kimoja.
Mchele robo anajua ni punje
Tulia basi amalize
Hebu wewe
ngapi?
mwenzio.
subiri, wewe nisikie kitu kimoja. Wewe mtoto mdogo sana unajua wewe. Acha niongee na huyu hapa.
Anaongea ukweli.
Wewe, mimi ndo mwenye familia unajua eh? Mimi ndo mwenye familia.
Nasi kuna familia hapa.
Mke wa kwangu, watoto wa kwangu, chakula ninachokinunua ninatoka kwenye kodi yangu, mimi ndo naitoa kodi ya meza pale. Lazima nijue kila kitu.
Mama yake alipokula kistoberi ilitokea nini?
Kampige mke wake.
Nisikilize basi.
Haya, unaona mambo gani mwanaume hayo?
Umesikia? Sasa unaona
Sasa wewe na huyu nani zaidi?
Hebu angalia.
hao ni maneno ya maana. Mimi nisikilize,
Anayetoa 3,000 na
Anacho kwa sababu huyu wewe Alkasusi, wewe tabia yako mbaya Alkasusi.
hebu nisikilize basi kwanza.
Huwezi kuhesabu nyama Alkasusi.
kuona wewe ndio unahesabu.
Mimi nakuona bwana. Shehe nakuona ujue.
Tugonge.
Shehe nakuona ujue. Mimi kama mwenye familia na mimi ndo mwenye majukumu pale nyumbani, lazima nijue kila kitu. Haiwezekani familia ya kwangu naihudumia afu nisijue kila kitu.
Baba,
Kama nimetoa pesa ya chakula, kodi ya meza ndo nimetoa mimi, usiku nikihoji kwamba vipaje viko wapi, vidali viko wapi, mimi nina haki ya kuuliza.
mwanamke kazi yake ni nini sasa hapo?
Sasa je, pamoja na hayo sasa mwanaume sisi wanaume wote sisi tumeoa.
Mimi nisikilize.
Na kama sisi wote tumeoa kwa taarifa yako, tunaacha kodi za nyumba nyumbani. Wewe unaacha bei gani?
Mimi naacha 3,000.
Juzi hujaacha 400?
Nimeacha 400.
Akataka kutolewa akachukua pizza, sisi uongo.
Sasa subiri kwanza.
Kweli?
Sasa wewe kama umetoa shilingi 3,000, subiri kwanza.
Wote mambo ajabu ajabu kama hayo nini bwana?
Kama huyu katoa shilingi 3,000, ana haja gani ya kuuliza? Ana haja ya kuhoji huyu?
Kwa nini asioje?
3,000 unahoji nini? Mimi natoa shilingi 30,000 kwa siku.
Akioja
Lazima
Babu.
Elfu ngapi?
niulize. 30,000.
Akioja inakuwaje?
30,000
Elfu labda
30,000.
kwa siku.
harufu.
Subiri, kuku hiyo story wewe umeisikia ilikuwa ni kuku ya kienyeji mle ndani. Wewe ulikuwa umesimama dirishani.
Kwa kienyeji.
Kuku wa kienyeji shilingi 23,000, si ndio?
Kuku shilingi ngapi?
Hata bei ya kuku wa kienyeji hujui wewe.
Wewe ngoja kwa subiri, subiri, subiri.
Hujui.
Wewe mkeo akipigiwa simu unapokea upokei?
Mimi sipokei simu.
Meseji?
Aka sisomi.
Chaji unamchomekea?
Ah, anachomeka mwenyewe.
Sasa je, hiyo simu kanunua, si umenunua mwenyewe?
Ah, sijui kamnunulia baba yake.
Sasa mbona mwezi wa ajali? Anaishi mkeo ananenepa tu.
Sasa nataja.
Haya, wewe mkeo akipokea akipigwa simu upokei?
Mimi napokea.
Meseji?
Nasoma.
Ukisikia I love you.
Wewe usinioji hivyo.
Ukiona I love you.
Hebu nisikilize kwanza. Simu ni ya kwangu, mimi ndo nimetoa pesa.
Asema I love you too. Atasema I love you too.
Ndio nisikilize basi.
Ataandika mwenye I love you tu.
Mke wa kwangu, simu ya kwangu. Si ndio?
Kwa hiyo mkewe anakonda wewe nenepa.
Mke wangu ndo anaitumia. Nina uwezo wa kuitumia ile simu.
Anako
Ndio maana wanahamishwa kwenye nyumba hiyo, ila mbaya.
una ila mbaya ndugu yangu.
Hiyo ila mbaya.
Sasa mimi na wewe nani mwenye hela mbaya? Wewe
Wewe.
Wewe una ila mbaya.
unasimama dirishani kwa watu wewe. Sasa wewe
Mimi umbea tu lakini familia yangu inaishi vizuri. Mimi mbea. Familia yangu inaishi vizuri lakini wewe mnafiki wewe. Unaacha ila mboga vibaya na usimchunguze.
Sasa mimi naye mnafiki, subiri kwanza. Mimi naye mnafiki nani?
Wewe.
Ala, mnafiki mimi.
Mnafiki anaonekana jambo la siri bila kuleta bayana. Mimi nimeleta bayana eti mimi mnafiki.
Sasa mbona ulikuwa unanizunguka?
Oh, so mnafiki.
Mbona ulikuwa unanizunguka?
Mimi sija kuzunguluka. Mimi nimekukaa salani.
Si ungesema straight kwamba wewe naomba
Naomba Alkasusi hapo.
Babu, hizo tabia sio nzuri.
kasusi gani? Alafu wewe usipende kuingilia, boresha biashara yako. Nilikwambia toka mwanzo. Dili na biashara yako, haya maongezi, wewe unajua.
Mimi nimefanya nini?
Kafanya nini yule pale?
Wewe hujui ulichokifanya hapa.
Wewe unahesabu finyango za nyama wewe.
Wewe sikiza nikwambie, mwanamke.
Wewe unavyonigonga nafikiri mimi sikuoni. Mimi nakuona.
Sikiliza ndugu yangu, wewe sikia ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu, wewe usinipe mkono mimi.
Nikwambia kitu kimoja, sikiza.
Wewe
Mwanamke siku zote hatakiwi ile kufuatwa sana. Mwanamke anatakiwa kuachiwe uhuru. Umeelewa? Kwanza kama mambo ya nyumbani, mwanamke anatakiwa ajue kupika, ajue mboga yake imebakije na kesho anajua afanye nini.
Ndio.
Lakini wewe mambo kuchukua mboga sio unahesabu si mchuzi, si nini. Wewe mwanahesabati wewe.
Nisikilize. Wewe unatoka bei gani unasema?
Mimi ndo 3,000.
3,000.
Na jana nimeacha 2,000 pia.
Alafu na change unaikuta.
Naikuta.
Ah, unasaidiwa wewe.
Na nani?
Wewe
Asaidiwe?
Kuna watu wanasimamia wewe.
Ona mwanaume huyu.
unanitukana.
Ona mwanaume huyu asaidiwe.
Matusi unasema wewe.
Unanitukana.
Matusi unasema wewe.
Unanitukana, mimi nasaidiwa.
Matusi
Maana kusaidiwa ni nini? Maana kusaidiwa.
Si watu wasimamia show 3,000.
Same.
Sasa 3,000 unakula umesema matunda, juisi kwa 3,000.
Hadi biliani anakula wewe.
Sasa ngoja ngoja ngoja.
Hadi biliani nakula.
Mapilau.
Wewe 30,000, wewe 30,000 unakula matunda.
Sasa nisema tu nimekwambia kuku 23,000.
Una nyama tu anahesabu matunda.
Kwenye 30,000 inabaki bei gani? Sina baki 7,000.
Ananionea gere.
Wewe namuuma.
Watu wanasimamia show mzee. Kisa cha Mpemba ndio maana kwa uipendi.
Mwache wewe namuuma wewe.
Si kwa sababu uipendi ile nyimbo ile.
Mwache.
Wanasema ukweli hata kama watoe hela kubwa sio vizuri.
Ule wimbo si kwa upendi wewe. Babu, ule wimbo Kisa cha Mpemba sio upendi kwa sababu gani?
Hata kama watoe hela kubwa sio vizuri.
Kuna watu wanasimamia show.
Haya, Duchu Mkunja.
Unaniangalia kaa hivyo hivyo.
Mimi bwana nishamaliza langu la moyoni nishalitoa tayari, nimesema ukweli. Japo mimi sijasema dirishani.
Ila na wewe tabia ya kusimama dirishani kwa watu achana nayo.
Mimi Dafadi akinikaribisha kwake siendi.
Na wewe basi ukisema upunguze spidi ya kuzungumza na mkeo. Ongea hata wewe mwambie tu mke wangu nyama 14, Naondoka mke wangu nyama 14 hizi hapa.
Kwa hiyo Kwani
Kwa sababu kuna wakati mwingine anaweza kati ya chumvi kwenye nyama, chumvi isimwage katika maji kakaa kwenye nyama. Akaonja nyama ya kwanza haina kitu. Akaonja ya pili, ya tatu akiona ina chumvi, anaonja na mchuzi hauna kitu, anaongeza tena chumvi, maisha yanaenda. Wewe ukija unahesabu hiyo hila.
Kwa hiyo unanipangia maisha yangu mimi jinsi ya kuishi na familia yangu.
Sikupangii na kuelekeza. Basi kama hivyo walimu wasingewekwa.
Usinipangie kama kodi ya meza ya familia yangu natoa mimi. Mimi ndo nina haki ya kujua kitu gani kinaendelea kwenye familia yangu. Usinipangie.
Sikupangii, nakwambia kweli.
kwani unaacha shilingi ngapi?
Mimi sasa naondokaga tu nyumbani kikurupuka mimi mazima tu.
Ah, mbona una chakula?
Na nikikuta nyumbani nakula.
Wewe ndio bure kabisa wewe.
Sasa wewe unasemaje?
Wewe ndio bure kabisa.
Natamani niwe kama wewe rafiki yangu.
Kuwa tu. Umeona mwenzio mimi? Siambiwi sijui la kaniki, sijui shughuli aka. Mimi naamka na asubuhi na watoto ninapewa sasa hivi ana wawili.
Anapendeza tu mwanamke.
Na nyumba kupanga hajafana mwenye nyumba wala nini? Na sijui hata fanana nani.